Usiwe na wasiwasi kuhusu mke wako. Itakuwa siri ya baina ya mimi na wewe.
Iwe mama, wewe tisa kasoro au?
Sintojali kwa jina lolote utakaloniita, kwa sababu mimi ni chizi wa mapenzi, nahitaji sana penzi lako.
Nakuuliza kwa mara nyingine tena. Wewe ni tisa kasoro?
Nahitaji unikubalie hata kwa siku moja, angalau na mimi moyo wangu tulie.
Hivi una kile unachokiongea?
Usiwaze sana labda kuhusu mke wako. Mke wako hatojua kitu chochote na wala siwezi kumwambia. Itakuwa siri baina yetu sisi watu wawili, baina ya mimi na wewe. Nakupenda sana.
Noche.
Utaingia kwenye 18. Mke wako mwenyewe wala hajali kama yeye ni mke wa mtu au vipi. Tangu ameondoka mpaka leo, lazima huduma hii utaipata kutoka kwangu. Sitokubali na siku ukiingia kwenye mkono wangu.
Mke wangu, kuna kitu kinanichanganya sana katika kichwa changu. Sielewi nifanye nini.
Kitu gani hiko mume wangu kinachokuchanganya?
Eti mama kaniambia nikuache wewe nimuoe Unaiza.
Unaiza huyu huyu unayemjua mimi?
Huyu huyu unamjua wewe mke wangu. Pia mama kasema nisipokuacha wewe tuhame katika nyumba hii.
Wewe umechukua maamuzi gani baada ya kuambiwa hayo maneno?
Mke wangu, bora tuhame tu.
Swala la kuniacha mimi sawa, halina shida. Vipi ukiniacha mimi utaoana na Unaiza?
Kweli nikuache wewe nimuoe Unaiza? Mtoto mdogo kama yule? Yaani nimemuona akiwa mdogo sana Unaiza. Siwezi kukuacha wewe mke wangu ili nimuoe Unaiza.
Basi nashukuru kulijua hilo mapema. Naomba hilo swala uniachie mimi.
Sawa mke wangu, nashukuru sana.
Kwa hasira zimekuisha. Maana naona umetoka huko umekuja kulala miguuni mwangu, si ndio?
Amna, mimi nilikuwa nakutania tu nijue unanipenda au unipendi.
Kwa hiyo kwa muda wote ulikuwa hujui kama mimi nakupenda, si ndio? Na kama unanipenda utaachana na Nice?
Basi nitaachana naye kwa sababu yako.
Ni kweli au unajiongelesha tu hapo saizi?
Kweli mimi nahisi namwacha.
Kama ni hivyo sawa, maana nitafurahi sana. Unajua mimi ninavyokupenda na nina wivu na wewe mpaka basi tu yani.
Kweli?
Mimi nina wivu na wewe na ninavyokupenda. Asante.
Basi sawa, mimi mwenyewe nafurahi sana kusikia maneno yako.
Mimi nipo zangu naangalia zangu TV pale.
Sawa, wewe endelea kuangalia, mimi nipo ndani mara moja. Chumbani najifungia na maana nimechoka.
Tukae hapa tuangalie zetu.
Mimi naomba nikuulize. Hapa baa wanakuja watoto au watu wazima?
Wanakuja watu wazima.
Hebu nisikilize mzee Mpini. Hii baa kama wanakuja watu wazima na sisi hapa pia ni watu wazima.
Lazima tuangalie umri wetu. Sisi tunaheshimiwa kwa sababu ya umri tuliokuwa nao Nyakuka. Hatuwezi kufanya vitu waziwazi kama hapa.
Cha kufanya tunajificha ficha kitu gani? Alafu mimi napokuwa nimekaa na wewe sitaki habari za kunibana bana. Sawa, nataka unipe uhuru. Kama nashindikana kunipa uhuru, ni heri tuondoke nyumbani. Haina maana kuendelea kukaa hapa.
Sasa nani amekwambia uhuru una?
Maana ukiambiwa kitu kidogo hata kama chakula unakasirika, umekasirika.
Hapana, mimi sijakasirika. Tuondoke tu nyumbani, maana mimi siwezi hata kukushika, kukubusu, oh, hapa sijui kuna watu wengi. Twende nyumbani.
Basi nisamehe kama nimekukosea, manake tayari naona hata sura lako ushaanza kukasirika. Sasa si hapa sasa umetabasamu, najua kweli hapa sasa tuondoke sasa.
Ila kama unataka tuendelee kukaa hapa, mimi nataka unipe uhuru. Nitakushika ndevu nishike, nitakuwekea mguu nikuwekee. Yaani kukubusu tu hutaki.
Nyakuka, sisi tumeshakuwa watu wazima. Mguu utauweka hapa, mwisho wake utasogeza huko. Tutakuwa hatuoni watu hapa hapa. Taanza kushika vitu visivyokuwepo kwa watu watashangaa, jamani wale watu wazima mbona kama wametoka nyumbani sasa hivi? Wewe mwache tu shetani apite, alopita yapite, tuangalie mengine, au unasemaje?
Sawa.
Au
Ndio hivyo nilivyokuambia, eti mama anataka nimwache mke wangu eti kisa hazai.
Nisikilize nikwambie, usikubali kumwacha mwanamke wako kisa hazai. Uweze kujua Mwenyezi Mungu akupangia nini mbeleni huko.
Na sitomwacha mke wangu hata siku moja eti kisa hazai. Haiwezekani kitu kama hicho.
Huo ndo uamuzi mzuri sasa na wa kiume, nakushauri fanya hivyo rafiki yangu.
Nashukuru sana kwa uamuzi wako. Poa mwanangu.
Karibu.
Asante.
ndio pale alipoanza kupiga
Asante.
Karibu.
Asante.
Vipi tena? Mbona size tena?
Wewe acha tu mtaalamu. Yaani hata sitaki kuamini, yaani sitaki hata kuamini nilichokiona. Yaani mtaalamu ulichokiongea hakuna hata kimoja ambacho cha uongo. Kila kitu kimenipa majibu kwa wakati.
Vitu gani? Maki nikumbushe kidogo, maki na mimi na mambo mengi.
Mtaalamu, si uniambia nikienda nyumbani niangalie mlango wetu wa mbele ule juu. Kuna kitambaa cheusi. Nimeenda kweli nimekikuta kitambaa cheusi.
Kesa kiko wapi? Umekuja nacho?
Nije nacho. Yaani nilivyokuwa na shauku, nikakichukua kitambaa nikakifungua. Ndani nikakuta kuna nywele, kuna kiwembe, kuna mchanga na kuna kucha. Nikakichana chana pale pale nikatupa kila kitu. Hapa nimekuja mimi tu mtaalamu.
Yaani umefanya vizuri sana. Kwa sababu yani kile kitambaa ndio kilikuchokufunga wewe. Yaani kile wewe ulikuwa ndio kipini yako kufanya mpaka kila siku nalalamika mtoto mtoto. Na wewe ulivyofanya ni vizuri mno. Na kama umekichana kweli, nakuhakikishia muda si mrefu tumwachie tu kudra za Mwenyezi Mungu, lakini unashika ujauzito.
Kwa hiyo mtaalamu mtazae?
Ya, mimi ndio diboma. Yaani sasa hakuna mtu aliyekuja hapa akarudi na shida zake, hapana.
Kweli?
Hey.
Yaani nitashika mimba na mimi nitazaa.
Aya.
Yaani yule mama sijui ataniangaliaje yule mama yule. Yaani alivyokuwa na roho mbaya, yaani sijui kama ataniangaliaje na akiniona nimebeba hilo tumbo.
Na tena nimekumbuka. Sasa kwa sababu hii ni vita, sawa, baina ya wewe na mama wako mkwe. Kwa hiyo ibidi sasa mimi leo nikupa dawa ya kinga. Hiyo nikikupa wewe tamba tu. Hakuna mpumbavu wote atakayekusumbua. Mchocheo kwa mia mia hivyo anasumbua watu wasiojiweza tu bwana. Ngoja nikupe dawa hapa. Sasa lakini hii dawa sasa inabidi sasa wewe unaenda kuchimbia chooni, nje ya chooni kwa nyuma. Hakikisha asikuone mtu yoyote. Sio, umenielewa? Naamini utafanya vizuri kwa sababu kama mwanzo ulifanya vizuri na hii tena utafanya vizuri. Na ukimaliza hapo, ukishachimbia chini, usigeuke nyuma, rudi kinyume nyume hatua zako 7.
Sana. Hivyo yani fanya kama limeisha.
Hii dawa, hii kinga nakupa, hakuna mchawi, hakuna nani atakaye kusumbua. Mimi ndo Diboma, niamini. Na muda mfupi tu utashika ujauzito. Ngoja kutengeneze dawa. Hii ni vita tuliochagua. Wanakujaga sana usiku nisumbua sumbua hapa naambia hii. Maana yule mama hawezi kukubali kukuona unabeba mimba afu upo afu uelewi, lazima atakuharasi. Kwa hiyo ngoja nikutengenezee dawa hapa ili ukienda kule ikakusaidie, sawa?
Sawa.
Lakini unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Sasa na sisi wataalamu tunajisikia vizuri sana pale pindi unapomtibia mgonjwa afa kwambia anaendelea vizuri. Mumeo anaonekana mnapendana.
Yaani Diboma mimi na mume wangu tunapendana vibaya sana. Tatizo yule mama mkwe tu ndo changamoto. Yaani mama mkwe tu ndo changamoto.
Haya. Sasa wewe unapofikiria yeye asingepewa fursa hiyo ya kuzaa na wakwe zake, yeye yule mtoto angemzaa kweli? Kuhusu Daina mwenyewe. Haya, ngoja nikufungie hapo. Hii ishike, ihifadhi kwa umakini. Hakikisha yule mama asione. Sawa? Na unapokwenda kufukia hii asikuone mtu yoyote. Ukumbuke unapofukia usigeuke nyuma. Rudi nyuma hatua 7, alafu ndio unageuka unaondoka.
Basi sawa mganga, hilo limeisha. Yaani mimi siwezi kufanya kitu tofauti na wewe unavyonielekeza. Yaani mimi nafanya kile unachoniambia.
Sawa. Ukifanya vizuri matunda utayaona muda mchache sana.
Nashukuru sana mganga.
Haya, hamna shida. Wewe nenda katumie hivyo, kafanye kama nilivyokuelekeza, matokeo utayaona.
Basi nataka niache sadaka kidogo.
Hamna shida, wewe utakachojaliwa basi niweke tu hapa.
Haya. Hii hapa mtamu kidogo sadaka. Basi na mimi matunda yangu yapate kupokelewa kwa haraka kwa Mwenyezi Mungu.
Nilikwambia siku ile kila kitu kwa imani. Lakini